E bana, of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. E bana, mimi ni mwandishi wa Wananchi. So wewe ni tume tu popote ambapo unataka nikuletee habari. Kama kuna story yoyote unataka kujua kiundani, hebu ni DM, niambie nataka kujua story fulani ya msanii fulani kiundani. So mimi nitakuletea hapa hapa kupitia Manara TV. So leo katika exclusive interview bwana, tumekutana na kaka yangu Hakika Rubeni. Moja kati ya watu ambao anafurahisha watu, watu wanamuita comedian, lakini mwenyewe alishawahi kukataa sio comedian. Hasa leo atatuambia yeye mwenyewe ni nani. Watu wanamuitaga comedian Hakika, lakini yeye mwenyewe alishawahi kukataa kuwa sio comedian. Hakika vipi?
Fresh buda ni aje?
Shwari.
Fair fair.
Eba, Singland kama tuko Marekani mzee wangu.
Barida uhakika tu unajua mwanangu kuna wakati fulani nini tunakausha vipi? Ishu kama hivi tunakuwa tunapiga one time. Yeah.
Ishu vipi lakini kaka?
Fair fair. I can't complain.
Mambo yanaenda.
God is good. Yeah.
Hatuonani kaka.
Ndio tumeonana leo. Jana bless.
Mimi nataka tuanzie hapa.
Yeah, sure.
Hakika mbona sasa hivi kama spidi ya ufanyaji wako wa kazi, kurekodi video clip na nini kama ambavyo ulikuwa unafanya zamani imepungua. Kuna kitu gani kimetokea? Tuko busy na kazi zingine?
No, kila kitu kina unaweza ukajipa break. Sisi nimeacha kurekodi for a while, lakini nilikuwa nahitaji kuboresha vitu vingi zaidi. We need to do vitu, tunahitaji kudo vitu professional zaidi, kwa sababu watu wengine wapya wanakuja. Kwa hiyo ukiwa unafanya vile vile the same as the first, inakuwa haileti test nzuri. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko zaidi. Mwenyewe ukifanya kitu muda mrefu unachoka, unahitaji mabadiliko mengine zaidi. We need new more style. Yeah.
Tayari tuko kwenye progress sasa ya kuanza kuboresha hivyo vitu au bado muda wake?
Definitely tushaboresha kila kitu, so hapa tunaangalia tu kiki za mtandaoni zikitulia ndo tuanze sasa kuachia mambo. We have good things, yani tuna vitu vingi sana vizuri vinakuja hapa. Yeah.
Sasa hakika wewe ni mtu kweli wa kuogopa kiki?
Oh no, sio naogopa kiki, lakini kuna watu tunaohitaji kufanya nao, watu tunaofanya nao hizo kazi wako included kwenye hizo kiki, so tunahitaji tension yao zaidi. Yeah.
Kwa wakimaliza kiki zao watatuambia.
Definitely, now you are speaking.
Mimi nataka nizungumzie project yako ambayo mwanzoni ulikuwa unaifanya pale YouTube.
Yeah.
Ilikuwa na fan base kubwa sana.
Yeah.
Pia nikipitia hata kwenye page yako ya Instagram naona bado baadhi ya watu wanalalamika. Hakika vipi ile project imekufa na nini? Ilikuwa kitu kikubwa sana. Na nafikiri kuna energy kubwa ambayo itahitaji kutumika tena ukianza hiyo project.
No, hakuna energy kubwa. Kitu kizuri hakihitaji energy kubwa. Ukiona unaanza kutumia nguvu sana, ujue kitu hicho hakiko on point. Na tayari tumeshafanya project nyingine inaachiwa. This is August. Ko August hii tunaachia project yetu inaitwa Mwisho Mbaya. Tutakuwa na ni series itakuwa na misimu mingi sana kwa ajili ya YouTube tu. Yeah, kwa hiyo ina misimu. Yeah, iko na misimu mingi sana. Hiyo project ni nzuri, acha kabisa. Tumeboresha sana. Hatufanyi lokoroko tu hizi za kamera una move move na simu, no, tuko kabisa na vitu vya production. Na tunajua hiyo lazima ufanye vitu professional zaidi, so to conquer. Yeah.
This time kuna combination kubwa sana. Kuna baadhi ya wadogo zako, wengine wakubwa zako. Vitu vyao sasa hivi vinaenda sana. Wanajigamba sana. Wao ni makomediani bora kuliko makomediani wengine.
Sasa vinaweza vikawa vitu vyako vinaenda na we uko nyuma, au we ndo umeenda vitu viko nyuma. Ni watu wa kawaida sana.
Una maana gani hakika?
Yaani ni watu wa kawaida sana. Au makomedian unaotaka kuwazungumzia sijui vitu vyao vinaenda, sijui kimeenda kikalu. They are too baby. Yaani wadogo bado. Vitu vya kawaida vya kwao wanavyoviposti ni vile tu ni watu wanawapenda wao, lakini vitu vyao ni vya kawaida. Ukimpenda sana mtu hata akitoa nyimbo mbovu unaona ni nzuri tu. So ndo hivyo.
Upo tayari lakini kufanya competition nao?
Na nani nao akina nani?
Yeah.
Akina nani?
Kama kina Clam this time wanafanya kazi zao zinaenda sana. Kuna nani sijui Mr. Mwanya, sijui kina nani.
No, kwenye hiyo project mpya inayokuja wapo, baadhi yao wapo.
Okay.
Lakini hakuna shida yoyote, tunafanya nao tu. Tunafanya nao tu, nafikiri Hakuna story inayowahitaji wao kwa sasa.
Sawa.
Unajua uandishi wa filamu tofauti na nini na mziki, kwamba unaweza ukafanya collab na mtu yeyote. Mi story yangu haihitaji mtu kijana, inahitaji watu wazima. Unaniambia story ya Clam. Sasa Clam namweka kama babangu mimi. Lakini kuna story nyingine itakuja, sijui huyo nani nasema Clam. Kuna story nyingine itakuja, huyo Clam kama ni kijana itamtaka Clam. Yeah. Sema ni bongo tu ndo watu tunarahisisha mambo, mtu unakuta wenzetu juu majuu wakiwa wanamtaka Hakika Ruben. Yaani wako lazi kumsafirisha, kumlipia tiketi ya ndege mpaka anafika nani Europe. Lakini bongo wakikwambia alo, uko wapi? Niko Singida. Ah, uko Singida tutaka kushoot. Ah, basi kama uko Singida basi. Kesho utashangaa wamemtafuta Hakika Ruben kama wewe mwenyewe kabisa ameact. So wao wanarahisisha vitu. Kwa hiyo sio lazima nimchukue mtu fulani. Yeah.
Sawa. Kuna kimda fulani umetulia, nadhani unajifunza vitu vingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti.
Yeah, sure.
This time labda nikikupa nafasi ubadilishe kitu kwenye industry ya comedy, labda kitu gani unaweza ukaanza nacho ukasema kwa tulipofikia hapa tume upgrade hichi na hichi na hichi na hichi, sasa hivi kinatakiwa kibadilike ili tukue zaidi.
Tunatakiwa kubadilisha production. Watu wengi wa comedy too much shooting with phones. Alafu pia kingine tunatakiwa kubadilisha namna za content. Too much kuweka wanawake wenye makalio makubwa bila, yani tu saizi mtu tu akishuti, not bad, good, lakini sio lazima wote tuende. Yani watu wengi saizi tuko similar. Content ninazofanya mimi unakuta na huyu anafanya hizo hizo. Yani kwa mfano ikianza labda content inahusu uchawi, YouTube wote wanashoot content za uchawi. Ukianza sijui content sijui mwanamke fulani mwenye makalio, wanaume waligeuka, wote wanageukia huko. We have to be creative. Sio lazima wote tufanye content moja. Walaji wanataka vyakula vingi, migahawa yote haiwezi kuwa inauza wali tu. Hizo ni mishe, watu watafute content nyingine nzuri. So tunataka content nyingine nzuri. Huyu kama analeta nini, huyu analeta content zinahusu uchawi, we tuletee ushirikina. Huyu alete magic, viwe vitu tofauti tofauti.
Okay.
You can see? Yeah.
Yeah. Na unahisi sababu ni nini watu wanashindwa labda pengine kuwa wabunifu?
Kupendana kuliko pita kiasi. Mtu anampenda sana msanii fulani. Kwa hiyo hata ukitaka ku create idea, kwa hiyo mtu anashinda kwenye page ya mtu fulani, ya comedian fulani. Kwa hiyo hata ukitaka ku create idea, huwezi kutoka kwenye kile unachokiangalia sana. Ukiwa unasikiliza sana nyimbo za Nasibu, basi muda wote we utakuwa unaona ideas zinakuja kama za nyimbo za nini za Nasibu. Ukiwa unasikiliza sana muda wote ya mapiano, huwezi ukatunga nyimbo ya idea nyingine, lazima utapata hayo hayo mapiano sijui manini hayo ndo wanayoimba sana siku hizi. Lakini yeah, tunahitaji vitu tofauti. We are tired, yani tumechoka sana na content moja. Yeah.
Na unachokipenda this time kwenye comedy ni nini ambacho umekaa ukaangalia ukaona all in all hawa jamaa wanafanya vizuri sasa hivi, ni kitu gani?
Akina nani? Watu wote wako na taste tofauti.
Watu wote tu wanaofanya comedy.
Wanachofanya comedy ninachokipenda zaidi, watu saizi comedian saizi wameanza kuthaminiwa yani.
Okay.
Zamani ulikuwa tu ukisema we ni comedian watu wanajua we ni chizi. Wanajua sio mzima kiakili, but saizi watu ukisema mtu comedian anaheshimika, anaitwa kwenye nini events ya.
Events na nini.
Saizi unaona hadi ma comedian wanaitwa wanatoa speech kabisa.
Okay.
Zamani uwe uitwi huko, yani ukiitwa kwanza unaweza ukaonekana kama hata ukifika pale unaonekana kama umechanganyikiwa hivi. Lakini saizi watu wanathaminiwa ya. Hata kwenye movie saizi tunaona watu wanapewa, macomedian wanapewa nafasi zile za maana kabisa. Yeah.
Sawa, hakika umekuja pazuri. Mi ninachopenda sasa hivi ni combination yako wewe na wasanii wa Bongo Flava. Na pia this time comedian wengine wana hiyo combination pia na wasanii wa Bongo Flava. Juzi Kicheche alitoka Burundi, baada ya kutoka Burundi alifanya makubwa kule. Of course tuliona clip, alifanya makubwa, alipokelewa vizuri. Baada ya kuja huku akajiita King of New Generation. Hakuna aliyekataa hilo, hakuna aliyempinga, lakini naona baadhi ya makomedian wali react tofauti tofauti, wengine wakasema hadeserve kuwa king na nini.
Na cha mwisho akasema wasanii wa comedy tupunguze shobo, tunashobokea wasanii huku wao hawatushobokei. Pia nao naona ni kauli mbaya ambayo iliwaumiza makomediani wengi.
Kabisa.
Na wewe ni mmoja wa watu ambao unalona kina Maua Sama na nini. What's your comment on that?
Ni kweli kabisa, makomedia ni kama nilivyosema mwanzoni, mwanzo tulikuwa hatuthamini, tunaonekana kama cheap. Leo hii mi nikiwa natengeneza clip siwezi kumuita sijui msanii fulani wa nyimbo, njoo bwana natengeneza ka clip akaonekana pale, atakwambia anashusha brand. Lakini yeye ana uwezo wa kuniita mimi, kunizungusha nikafanye challenge ya wimbo wake. I don't do that. Yeah, sifanyi hiyo kitu. Mi umeniona kwa nyimbo za wasanii au sijui wa nyimbo nyimbo with those issues za sijui nini nini. Mi kama unataka tufanye kazi, nipe hela ya kutosha, nilizike, ndo nafanya challenge yako. Sifanyi for a cheap kama hivyo. Ni kweli sina hela, lakini huwezi kunitumia kirahisi hivyo. Wao wafanye huko. Nishafanya mi nifanya nyimbo moja tu. Huwezi kunizululisha mimi, unashuti nyimbo yako sijui wapi huko, unizululishe niende location huko nijifanye chizi mpaka mwisho watu wanaanza kuona kama mweu, lakini alafu unilipe sijui eti 500,000 600,000, hela gani hiyo sasa jamani?
Lakini uko sawa na Kicheche sana, unakubaliana naye?
Yeah, mi niko side yake. Hata ukienda kwa hiyo posti uliona nimecomment pale. I don't do that more. Mi nifanyaga nyimbo ya nani yule mdada gani niliona, yeah, nilifanyaga nyimbo ya Maua Sama, nilipwa 25,000 nyimbo nzima.
Maua Sama?
Speaking honestly, sijawahi kurudia tena. Of course I fuck up. Who never fuck up?
Serious?
Yeah, of course nilikosea, ndio nilifanya makosa, lakini ndio hivyo, nilipaga 25,000 tu. Nayo sio nililipwa. Kuna siku nilienda location sina hata nauli, ndo nikasema naomba hata kama nani nini, hata kama una nini unaka 10,000 hapo nipate nauli, kwa sababu wao wanakaa mbali. Kwa hiyo nikitoka kwangu mpaka huko nikirequest Bolt nini hiyo, nikirequest hizi gari mpaka kule 15,000 kwenda ni mbali nje ya mji, kurudi 15 30. Kwa hiyo 10 nilisema tu nitatafutiza ka 5,000 sehemu nijaze, ndo akanipaga hiyo 25,000. I didn't get anything. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo lakini si uliridhika?
Kwa kipindi hicho ndo hivyo nililizika, sikuwa na namna, kwa sababu sikuwa natambua, yaani sikuwa natambua chochote. Unajua, sijui nisemeje, ukiwa hutambui chochote unatumika ovyo ovyo tu yani. Kwa ndo hivyo nilipokea kwa kiasi yako, lakini nilipata watu walinishobokea, walinichangamkia, lakini sasa unajua unakuwa una jina afu huna hata ramana, yani huna hata chochote.
Sawa. Hakika let's talk this issue bwana, kwa sababu ni issue ambayo ilienda viral na nini, watu wakawa na mitazamo tofauti. Juzi juzi hapa nadhani kama miezi mitatu minne hivi imepita.
Yaani sikia nikwambie kitu, yaani kabla hujaenda huko ni kuovertake kabisa. Kadi unavyozidi kukizungumzia kitu ndio the more you promote it. Kuna kupromote kitu kwa ubaya, kuna kupromote kitu kwa uzuri. Unaweza ukawa unanisema huko unanitukana, lakini ndo unanipromote hivyo. Kuna watu wanajiuliza huyo ni nani huyo? Yeah, kwa hiyo mambo yalitokea ndio, lakini ilikuwa ni misunderstanding between kuna watu, let me tell you sasa, kulikuwa kuna watu tulikuwa tunatakiwa tufanye nao kazi. So akawa ameshanitumia ile, nikasema mnitumie script kwanza. Nikakumbuka mnitumie script. Ilivyokuja script nashangaa, movie ya hivi siwezi kufanya. Movie ya hivi siwezi kufanya, itanipa risk, mimi nimeokoka. Mimi ni mtu wa kanisa. Hizi za hivi sifanyi. Sema basi turudishie hela. Hela nishakata tiketi, nishanunua vitu vya kuendea location. Nikasema basi labda mnisubiri, tupatie hela yetu tumtumie mtu mwingine. Sikuwa na namna, afu muda huo sikuwa hata na hela. So nikakaa pale, hela hiyo sina ya kuwarudishia. So mi nikajua labda ni kitu cha kawaida tu atanivumilia. Sasa sema oh, sijui basi itabidi uipromote. Mi siwezi promote movie za hivyo kwa page yangu.
Ilikuwa ni nchi gani? Out of this country?
Yeah, out of this country. Ni watu wa nje. So kilichotokea, I had a story kwa mtu mwenye yako kwa hiyo kampuni, akaniambia huyu bosi kaplani kitu hiki na hiki. Sasa alivyoniambia amechukua sijui nini short videos za kwenye TikTok, anataka azipost sijui azipromote. Nikaona kawaida tu watu waelewa, mbona walikuwepo watu kwenye hiyo live, kwa sababu zile video Ni video zilikuwa kwenye live stream na ilikuwa ni story ndefu, kwa hiyo amekata hii interview ni ndefu, si ndio?
Vipande. Nakuelewa hakika.
Una uwezo wa kukata baadhi ya vipande vikaleta maana nyingine kabisa, kumbe nilikuwa naongea kitu kingine.
Kabisa. Kweli kweli, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukikata tu kipengele kamoja, Maua Sama hakunilipa, maelezo mengine hayapo, naonekana kama nimeongea, kumbe ndio hivyo. Kwa hiyo akakata, mimi nikasema haina shida, aposti tu vitu vya kawaida. Maskini ya Mungu kaposti TikTok akapromote, alafu na nchi iko kwenye kupinga hivyo vitu, nikajaa hapo hapo. Oho, sikuwa na namna
Sasa watu kama kina Sam Msukuma walihusikaje?
umo walikuwepo kwenye hiyo live wa siku hiyo. Yeah. Alafu sio kwamba huyo mtu mwenyewe huyo nani huyo Wema, mi nimeonana naye unaona kuna hiyo siku mimi huyo Wema tumeonana kama sio mara Wema Kinasa nimeonana naye kama sio mara tatu basi mara mbili.
Yaani Kinasa.
Mara ya kwanza nimeonana naye kwenye event ya Daloz. Niko kwenye lift na watu wangu tunaenda kwenye event, tukaonana kwenye lift. Akasema basi naomba hata tupige picha. Tupige picha. Wewe unaniposti posti, si unajua Wema mtu wa kutaka kiki. Anatakaga kiki sana yule mpuzi. Kwa sema oh, naomba basi tupige picha. Alafu unajua mimi nimekaa kama chizi hivi. Haya, piga picha. Piga picha, najibinua hivi. Nisijue kesho ndo zitanikosti.
Okay.
Basi zile picha yeye akaziposti, sijui na wengine walizipata. Hizo picha ndo zikatengenezwa, walishapiga hadi picha. Ile ilikuwa tu siku moja. Siku nyingine tulionana, walikujaga Iringa na wenzie, kulikuwa na msiba. Wakanipigia wakasema tupo maeneo ya Mkwawa kwenye msiba, kwani we Iringa shule yako iko wapi? Nikasema na mimi ipo Mkwawa hapo hapo. Oh, kama ni Mkwawa ngoja nije niwasalimie hapo. Nikaenda nikamkuta yeye yuko kwenye gari, nje kuna wenzi hapo kwenye gari napo kuna na mtu mwingine hapo. Basi akasema basi naomba hata utengeneze. Unajua watu wengi wakishakutana na wasanii, tengeneza hata ka clip basi hata unitaje tu. Akasema mimi yani kama unilipi pesa ya kutosha, kiukweli siwezi kutengeneza. La sivyo nitatengeneza clip ambayo utashindwa kuipost. Akasema mimi yoyote na post. Sasa bonya rekodi. Jamani, mnao mheshimu tajiri hapa Kinasa yuko na hapa machangudo kwa dhamira kwamba nini jokes atashindwa kesho mambo yalivyoharibika naonekana nilikuwa naongea serious.
Yeah, kweli, yeah, kweli.
Sikia, mimi sio cheese. Hata kama nimetembea na mwanamke siwezi kwenda kwenye public nianze kusema nilitembea na mtu fulani, hamna. Kwa hiyo ilikuwa tu ni mambo yaliingiliana, misunderstanding. Kitu kilivyoenda kwenye jamii kilienda kama serious, lakini huku kilikuwa kingine. Hata huyo mtu mwenyewe aliyetengeneza hizo video hakujua kama kitaenda viral na kuleta shida hivyo. Alishaniomba msamaha. Nilisema hivi kwenye moyo wangu, mpuzi siji kumsamehe. Ameniletea mambo ya ajabu sana, naanza kuonekana kahaba. Siwezi kumsamehe, lakini kanuni ya Mungu ni moja, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea.
Yeah, kosea.
Yesu akasema hivi, akawaambia wale majamaa zake wale nani wanafunzi wake, akasema hivi, mkiwasamee ninyi watu makosa yao, na nyinyi Mungu Baba yenu wa mbinguni atasamee ninyi. Kwa hiyo ili na mimi nisamehewe na Mungu makosa yangu mengine, inabidi niwasamee. Alafu niliona sasa basi hamna namna, nimsamee ishatokea, nisimsamee ishatokea. Tuma watu wae.
Lakini ilikuharibia kiasi gani?
Mimi haijaniharibia, si nipo. Wewe unaona nimekonda? Nipo. Inaharibu kama ni kitu cha kweli. Ingekuwa kitu cha kweli hata nisingeng'aa social media huko. Ingekuwa nishajinyamazia huko. Kwa hiyo ni vitu vilishapita muda mrefu, ilikuwa just pointless tu.
Sawa. Labda tuongee na mashabiki zako sasa, the new project na nini.
Kuhusu hiyo new project, ndio hivyo, mwezi huu August tunaanza kuposti. Ni project nzuri sana. Siwezi kujiapu hivyo, kujiinua kiasi hicho sana, lakini watu si tutaposti wataona.
Okay.
Lakini hata hao makomedian wanafanya vitu vya saizi, it's pointless. Sioni kama mtu atafanya sawa na yenye nimefanya mimi.
Ni vigezo gani hakika unatumia kwamba mtu akiwa na tabia za namna fulani au mtu akifanya hivi huwezi kufanya naye tu kazi labda, au labda ni komediani gani akiwa na tabia za aina fulani pia huwezi kumkaribisha kwenye maisha yako?
Mimi mtu akiwa ni mnafiki, sipendi unafiki. Mimi nimenyoka hivi.
Nikikwambia haiwezekani, haiwezekani. Lakini mtu wa kujifanya kama uko upande wangu kumbe haupo, it's pointless. Sinaga time nao watu. Alafu mi siwezagi kumwambia mtu. Kimya tu. Utaona, ukiona kimya ujue basi nishakupunguza. Ya, ndo hivyo. Siwezi kukaa eti nakaa na bembeleza bembeleza watu, no. Sipo hivyo.
Na kitu gani labda pengine upendi mtu labda akufanyie?
Sipendi mtu anifanyie unafiki. Yeah, sipendi mtu anifanyie.
Na ushawahi kuwa na marafiki wa aina hiyo pia?
Yeah, sure. Mara nyingi tu nakuwa nao, lakini kama kuna kitu na benefit kutoka kwake, yeye anaendelea na unafiki na mimi na benefit, tunaweza tukaishi humu.
Mpaka sasa hivi labda unaweza kukaa na idadi ya watu wangapi ambao umewapunguza?
Wengi sana. Huu umri saizi nina 38. Naenda birthday yangu ilikuwa juzi, naingia saizi tayari nina 39. I am old enough, tayari nishakutana na watu wa ajabu ajabu wengi sana. Zamani nilikuwa naumia, yani ukikutana na mtu akikudisappoint unaumia. Saizi ukinidisappoint hapo mi naendelea na watu. Wanadamu wako hivi, siwezi kukaa nang'ang'ania mtu. Yeah, as long as mi niko cool, niko safe, niko in a light side, basi ndo hivyo. Hata hayo mambo yalipotokea wengi tu nilipunguza huko. Mi kupunguza sionagi shida.
Na kuna baadhi ya watu ni wanao kabisa walikuwa na snitch. Zile issue bwana.
Walikuwa wana snitch, alafu watu wengine waliokuwa wanani snitch walikuwepo hata kwenye hizo live, wanajua kila kitu. Kwa kawaida ni kawaida tu. Kuna muda tunapitia vitu ili wengine wajifunze.
Ah, kabisa.
Tunachukuliwa ili tuwe sample.
Sawa.
Kuna watu wana tabia hizo, wakiona hivyo wataogopa. Kwa hiyo kuna muda Mungu anakuchagua uwe sample, utolewe mfano, kwa sababu anaona utastahimili huo mfano. Lakini mtu mwingine anaona huyu nikimtolea mfano atajinyonga.
Nikajinyonge.
Kwa kweli, kwa maana kwa level ile ningejiua. Ilikuwa unajua 2 times nasema hii aibu kubwa. Kanunua vidonge hivi. Nasema hapa sidhani kama yatakuja kukaa vizuri. Lakini ndo hivyo.
Ilisumbua eh?
Msiba ukiwa kwa mtu mwingine huwezi kuona test yake, ila siku ukifiwa ndo utaelewa.
Sure.
Saa hizi mtu anaweza akanitukana huko, kimeenda kikarudi, lakini mi ningekuwa ni mtoto wako huwezi kunitukana kama unavyonitukana saa hizi.
Kweli.
Sijui nini, nitachoma moto, sijui kimeenda kikarudi, lakini ningekuwa mtoto wako huenda hata kama utanichoma, lakini utakuwa una ile ya kujifikiria. Ni rahisi kusema kitu kikiwa kwa mtu mwingine. Ni rahisi kumnyoshea vidole, ni rahisi ku make it as a joke, lakini ukiwa we ukavaa kile kiatu.
Utembee.
Aliimba mpuuzi mmoja akasema hivi, acha we niite tu malaya, niite prostitute, niite majina yote unayoweza, lakini nikikupa viatu vyangu uvae hautembei.
Anaitwa Darasa.
Hautembei. Ni darasa. Ndo huyo ameimba wacha niite mlevi, wacha sijui niite nini.
Ah, huyo Mario.
Ya, ndo hiyo. Sio darasa, wacha niite mdanga. Ya, ndo hiyo, sijui ni ya gospel, sijui hiyo nyimbo. Ndo hiyo nyimbo hiyo. Ni rahisi sana, lakini
Bana. Hakika neno la mwisho kwa mashabiki zako.
wawe na nia moja, wenye upendo, wenye kushirikiana na wenye nia moja, wasikitikivu. Mpumbavu huamini kila neno, ila mtu mwenye akili hufikiri sana.
Na neno la mwisho pia kwa watu wanaokuchukia.
Sina time nao, tuendelee tu kuchukia. Na mimi mwenyewe sina muda nao kabisa. Wakiweza wa mind their own business, wa watch their self, wasije wakajiconfuse. Mi niko ready na kula maisha na pale after pale na safiri outside the country. If you gonna hate me, hate. I hate you too. If you love me, I love you too.